Koma Sava ni moja kati ya ngoma kubwa ambayo inaendelea kufanya vizuri na kuona wasanii wote ambao wameshirikiana wanne wakiperform kwenye stage kubwa kama ile pale Delicious Festival, tena nje ya nchi South Africa, ambapo inaaminika pia huu mziki wa piano ndo asili yake hapo.
Yeah.
Alafu ukiangalia hata ile clip, lile vibe, lile shazi ni noma. Pengine ungeweza kusema labda Diamond kaua, of course ni kawaida yake kuua siku zote. Jason kaua, of course kawaida yake kuua, labda Harrison kaua, lakini kumwona mtu kama Shley alivyotoka like out of nowhere and the whole crew like went vibe, like the whole crowd ilikuwa ni vibe sana.
Yeah.
So mimi nimefurahi kuona kile ambacho wamekifanya na natamani pia kuona wakiwa wanakutana kwenye stage kama hivi, wana perform wote kwa pamoja.
Of course. Na imekuwa story kubwa sana by the way this weekend. Imekuwa story kubwa sana, moja kati ya story kubwa sana.
Yeah.
I think inaendelea kuipa heshima muziki wetu wa Bongo Flava.
Yeah.
Kuona sasa hivi vile vitu ambavyo tulikuwa tuna wish, vile vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kama ndoto, vile vitu ambavyo tulikuwa tunaona wenzetu wanavifanya, kuona yani ilikuwa ni rahisi kuona Wizkid sio ameperform na Justin Bieber sio nani nini.
Finally vina happen.
Ilikuwa ni vitu ambavyo sisi tuna wish vitokee. So right now tunaanza kuviona vinatokea. So tunatakiwa kuwa proud sana na kile ambacho tunakifanya kwa sababu muziki wetu unaanza kuonekana. So ikitokea kuna watu wa Marekani huko wanataka kuangalia show ya Jason Derulo aliyofanya SA, mimi wanamuona pia msanii kutokea Tanzania, wanaona wasanii kutokea South Africa. Sio kama unanielewa.
Yeah.
Ni kitu kikubwa sana unajua.
Exactly. Lakini pia mimi ile show kiukweli binafsi nimeipenda, sijui unaelewa, lakini pia yani ulikuwa ukitazama unapata goosebumps fulani hivi.
Yeah.
Nikakaa mpaka nikawaza nikasema, ah, inawezekana.
Inaamsha.
Huwezi jua bwana, tunaweza tukaifanya kilichofanyika South Africa tukaileta Tanzania pale Wasafi Festival kwenye jukwaa tukaua. You never know.
You never know, anything can happen.
So mimi nilitamani kama kilichofanyika South Africa labda kingeweza kufanyika hapa Tanzania pia, tukaweza kuona vibe ya Watanzania pia kwenye upande huo, sijui unaelewa.
Tanzania, yeah. Yeah.
Yeah.
Anything can happen.
Anything can happen.
Anything can happen,
It's
Of course.
yeah.
just a matter of time.
Ndo kwanza festival imeanza.
Ndo kwanza tunaenda
Na kwanza
Ndo kwanza ya moto.
Mbeya.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Ndo kwanza tunaenda Mbeya. Anything can happen.
Bwana Platnumz anaweza akawa anasikia akaona okay, wishes zenu mimi naweza nikazifanya
You feel me?
Bosi kama ananisikiliza, yani inawezekana kiukweli tukamleta Jason, yani ile vibe ile la South Africa tukalihamishia kwenye jukwaa la
zikawa kweli. Yeah.
You feel me?
Wasafi Festival and
Tanzania. Oh yeah.
Just like that.
just like that.
You already know.
Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.